Kuna swali moja ambalo nimekuwa nikipokea kwa wafuasi ambao huwa wananifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, na moja kati ya swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana ni juu ya namna ya kuweza kubadilisha Instagram account yangu ambayo ni personal account kwenda kuwa kwa ya business account, kwa sababu ndo kitu ambacho inabidi mtu uweze kukifanya na uweze kunufaika na Instagram yako, kwa sababu ukisema kwamba account yako uweke katika personal account ni ngumu sana kuweza kujua mwenendo wa vitu ambavyo unafanya katika Instagram account yako. Na idadi kubwa ya watu kwa sasa hivi account zao ziko kwenye personal account na hawaelewi procedure za kufuata mtu kuweza kubadilisha account yako kutoka kwenye personal account kwenda kwenye business account. Na ndio maana katika siku ya leo ningependa niweze kufundisha hatua za kufuata ili mtu aweze kubadilisha account yako kutoka kwenye personal account kwenda kwenye business account. Na hii ni la umuhimu sana hasa kwa wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, kwa sababu itakusaidia haswa hata katika mambo ya kufanya promotion ya post zako, matangazo yako ambayo unaweka katika Instagram account. Wengi hawajui procedure hizi. Wengi hawajui hatua hizi za kufuata ili kuweza kubadilisha account yako kutoka kwenye personal account kwenda kwenye professional au professional account ambayo inaweza kusema ni business account moja hapo. Lakini cha msingi sana sana kuweza kukwambia uweze kuzingatia ni kwamba kabla kuweza kufungua account yako ya Instagram ni lazima uweze kujiuliza kwamba lengo lako kubwa ni lipi la kuweza kufungua account hiyo. Je, ni unaingia kwa ajili ya kuweza kujifanyia branding wewe kama wewe, au unaingia kwa ajili ya kuweza kufanya business branding, kuweza kufanya branding ya biashara yako? Kwa sababu kuna watu ambao wanafungua account ya Instagram lakini mwisho wa siku hawajui nini ambacho wataka kuweza kukifanya katika ile account. Na ndio wengi ambao kwamba hawanufaiki na Instagram lakini wananufaisha wale ambao wameanzisha huu mtandao wa Instagram. Lazima uweze kujua lengo lako kubwa la kuweza kuingia katika Instagram au kufungua account ya Instagram ni lipi, na uweze ku make sure kwamba unafanyia kazi ile lengo ambalo umeweza kulikamata na kufungua account yako ya Instagram. Kwa hiyo hebu katika suala tuangalie mtu ambaye amefungua Instagram account kwa lengo la kuweza kufanya biashara. Na nikupe kitu kimoja ambacho itakuwa ni msingi sana sana kuweza kuelewa kwamba endapo lengo lako kubwa katika kufungua account ya Instagram ni kwa ajili ya kuweza kufanya biashara, make sure kwamba una follow watu wengi kadri uwezavyo, watu ambao unajua wanaweza kawa active kufuatilia account yako. Kuna law moja inaitwa law of reciprocity, ambayo yenyewe inasema kwamba unapofanya kitu fulani kwa mtu ambacho ni unapofanya kitu fulani kizuri kwa mtu mwingine, ni kama unamkopesha kuweza kutendea vile vile wema wa kile ambacho umeweza kumtendea yeye. Sasa hata katika Instagram ni law ambayo ina be applied, ni applicable kabisa kwamba katika Instagram endapo unataka watu waweze kufuatilia, ni lazima na uweze kufuatilia. Yaani kuna hii tunasema principle ya FLC, follow, like and comment. Unapofanya vile ina maana vile vile unashawishi watu wengine kuweza kufollow na kufuatilia kile ambacho unaifanya. Kwa kama unaingia kwenye Instagram ukafungua account yako kwa lengo la kuweza kufanya biashara, ni lazima uweze kufollow watu wengi kadri uwezavyo, kwa sababu unataka watu wakufuatilia vile vile. Sio kwamba unaingia kwenye Instagram kwa lengo la kuweza kufanya biashara and then unafollow watu 10 tu. Hiyo itakuwa sio. Lakini endapo labda ni kwa ajili ya mambo ya personal branding, kuna namna nyingine ya kuweza kufanya ili uweze kujibrand. Lakini kama lengo ni kwa biashara lazima uweze kufikia watu wengi, na kufikia watu wengi lazima uweze kufollow. Kwani unapungia kitu gani unapofollow watu wengi kadri uwezavyo? Haupungiwi chochote. Cha msingi pale watu ambao unafollow na wenyewe wakufollow back ni watakuwa wanafuatilia kwa vile ambavyo utakuwa unaifanya. Hebu tuachane nayo. Tuangalie sasa hatua ya kufuata kuweza kubadilisha account yako kutoka kwenye personal account kwenda kwenye business account. Cha kwanza kabisa, juu kabisa katika account yako ya Instagram kuna vile vidoti vitatu. Kwangu mimi hapa ukiangalia upande wa kulia kuna vimistari vitatu. Unabidi uweze kubonyeza hapo. Utakapobonyeza itakuja features kama hizi: setting, archive, your activity. Sisi hatuhitaji vitu vingine vyote. Tunahitaji setting hapa. Kwa utabonyeza kwenye setting hatua ya pili hiyo. Utakapobonyeza kwenye setting itakuja tena features zingine hapa. Sisi tunachokihitaji hapa ni account. Bonyeza kwenye account. Ukibonyeza kwenye account zitakuja tena zingine, maelezo mengine mengi hapa, features nyingi sana hapa za kuweza kufanyia kazi. Sisi hatuhitaji hizo, tunahitaji kitu cha mwisho kabisa, cha mwisho ambacho kimeandikwa switch to professional account. Sisi ndicho ndio kitu ambacho tunakihitaji, kwa sababu tunataka account yetu tubadilishe kutoka kwenye personal account tupeleke iwe katika professional, kwa maana tunataka tuweze kuweka katika biashara, mambo ya biashara. Kwa utabonyeza kwenye switch to professional account, utabonyeza hapo. Utakapobonyeza hapo itakuletea hivi vitu kwamba which best describe you, kwamba kitu gani ambacho kinaku describe wewe vizuri zaidi kwa kitu ambacho nifaa. Kumbuka sisi ni lengo ni kuweza kuibadilisha account kuwa ya kibiashara. Kwa utaangalia sehemu ambayo inahusiana na mambo ya biashara, ambayo ni ya pili yake business, ambayo inasema best for retailer, local business, brands, organization and service providers. We are service providers, we are business people. Kwa hiyo inabidi tuweze kuchagua hiyo sehemu.
Utabonyeza kwenye next kwenye business. Ukishabonyeza hapa itakuletea umuhimu hii kwamba learn about your followers, kwamba utaweza kupata insight kuweza kupata performance ya account yako unavyo select kuenda katika business account. Utajifunza, uta create promotion unavyobadilisha account yako kwenda kwenye business. Utakuwa na uwezo wa kuweza create promotion ambayo itakusaidia kuweza kufikia watu wengi kuweza kuona ile post tangazo ambalo utakuwa umelitengeneza. Lakini get new contact option ina maana kunakuwa na button ambazo za display katika profile yako, mfano labda ya email, mfano ya contact zako la email, labda ni calls zitaji display pale. Kuna button ambazo zitaji display katika profile yako. Kwa hiyo ndio umuhimu wake. Kwa utabonyeza continue hapa, unachagua page kwa sababu ili uweze kuconnect, ili uweze kuchange account yako ya personal account kwenda kwenye business account, ni lazima vile vile uweze kuwa na page ya Facebook. Kwa sababu kumbuka Instagram ina be owned na Facebook, lakini ili uweze kubadilisha account yako kutoka kwenye personal account kwenda kwenye business account, ni lazima uweze kuwa na page ya Facebook. Sasa mfano labda hapa mimi na page hizi tatu hapa, nitachagua Akili ya Ushindi. Baada ya kuchagua Akili ya Ushindi, and then nitabonyeza next ili niweze kuchange personal account yangu kwenda kwenye business account. Kwa nitasubiri hapa. Nikishamaliza hapo ataniletea kwenye review ya contact info. Kwa hapa naweza kuweka information zangu ambazo zitajidisplay katika profile yangu. Nitajaza email yangu na wewe unaweza kujaza email yako vile vile @gmail.com. Nitaweka namba yangu ya simu, lakini vile vile nitaweka street labda address, nitaweka city ambayo nipo labda Mwanza, nitaweka zip code ni 255. Hapa weka address uliokuwa nayo. Mimi hapa huwa naweka, napenda sana kuweka hii ambayo ni simple sana kuweza kuishughulikia kitu ambacho kinapokuja. Hapa nitaweka, niweke Singida kwa sababu Singida ndo box ilipo vile vile. Naona inajifuta Singida, labda SLP 761. Hapa naweza nikaweka nini Singida. Hizi setting ambazo mwenyewe unaweza kuzifanya vile vile. Code unaweza kuweka 255. Baada ya pale nitabonyeza done. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo zitajidisplay katika ile profile yako. Nitabonyeza hapa done kuweza kukamilisha settings zote. Kwa hiyo hapa now you have more tools to connect with your audience on Instagram. Kwa hapo ukienda kwenye profile unakutana na kitu kama hiki tayari zimeshajiseti hapa. Kwa uzuri wa kuweza kubadilisha account yako kutoka kwenye personal account kwenda kwenye business account ni kwamba hata promotion sasa hivi unaweza kufanya. Mfano hapa mimi nikisema niweze kufanya promotion ni simple sana kwa sababu tayari nishabadilisha account yako kwenda kutoka kwenye personal account kwenda kwenye business account. Wengi ambao wanashindwa kufanya promotion kwa sababu unakuta account zao bado ziko kwenye personal account. Kwa hiyo lazima uweze kubadilisha ili uweze kufanya promotion ufikie watu wengi kadri uwezavyo. Na mafunzo kwa tunatoa na package zake zipo. Kwa wewe ambaye utapenda kuweza kujifunza zaidi juu ya somo hili la namna kuweza kufanya promotion katika Instagram na Facebook, unaweza kunitafuta tukapanga appointment na ukafundishwa from procedure ya kwanza mpaka procedure ya mwisho jinsi ya kufanya na kuvuta wateja hasa katika biashara kwa kutumia mtandao wa Instagram au Facebook. Mimi naomba niishie hapa katika siku kwa sababu lengo langu kubwa lilikuwa ni kuweza kufundisha kitu hiki. Ningependa kuweza kupata mrejesho kutoka kwa kwamba ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza, lakini fanyia kazi kitu ambacho nimeweza kufundisha. Nenda kwenye Instagram yako, badilisha hivi ambavyo nimeweza kuelekeza. Kama bado hujabadilisha account yako kutoka kwenye personal account kwenda kwenye business account, badilisha na utaanza kuona matokeo mazuri hasa kwenye kwanza kupata insight ya performance ya account yako.